Siku nifurahisha one day, siku mbili. Hata siku una sadaka kuja, mi si lazima. Hata leo tunaweza toka bila kutoa. It's not a must. Kuna kitu ile kusikiza neno, niwafundishe kutumikia Bwana. Mtaona Mungu mshangae. Sema amen.
Amina.
Sasa niulize swali moja, acha kufanya hivyo wewe. Niulize swali moja. Unajua kuna mahitaji wewe umenipatia hahitaji nikukose kila Sunday. Acha. Kuna mahitaji yako, unajua kila mtu anajua mahitaji. Kuna watu mahitaji ile mko nayo, tafadhali. Tafadhali. Hiyo mahitaji haikuruhusu kukosa ibada. Afadhali ukuje ukiwa umechelewa. Mtu aseme amen.
Amina.
Na wewe ukichelewa hiyo ingine unang'ana unaingia mapema. Sema amen.
Amen.
Nitakuwa ninaangalia sana hiyo kabla usema fungua nyota ya ndoa, naangalia wiki ngapi umekuja na ikanyangia hivi kidogo. Wewe si kwa hiyo tu nikikufungulia hiyo na si utakuja sasa. Na unajua hapo kwa ndoa kuna kwenda Uhuru Park ovyo ovyo. Kuna tu saa zingine twende kwenyu tukatembee, mnaenda weekend obvious. Lazima mwende muone tu wazazi weekend hapo. So sasa nitaangalia kama uko committed kwanza ndio niachilie, sababu nikiachilia ukiwa mlengevu hivyo utanisumbua. Siku moja jamaa moja aliniambia kuna vitu niko nazo angezipata wangesumbua. Nikamwambia weka.
Wewe na ukae chini, ukae kutembea tembea.
Weka. Somebody say amen.
Amen.
Kijana huyu tajiri sana. Haka kamaika kuweka. Next. Nataka nirudie kidogo hapo kwa nisisitize kidogo. Sometimes Mungu anaangalia kwanza, alafu leta test tu. Umepata? Chukua. Yeye ndiye anavaa kuwa ameshika hiyo kamera huko sababu kuna kazi nyingine napeanga msevi hapa mbele. Sasa muelewe hiyo. Somebody say amen. Ngoja kidogo. Sasa kijana huyu alipomaliza mali ndio alikumbuka. Ati imagine ukuja hapo uniambie ulikuwa na milioni 20 na sasa umekuja tutafute Mungu vizuri. Hapana, haitaingia. Nataka upatie hizo milioni hapa na uendelee kutafuta Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Nataka ikifika miaka 2 nianze kusumbuliwa na watu hapa wakiniuliza kama naweza komboa hii sehemu kako pande hii ama hawa mboko wasonge hivi tuweke parking ya gari hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Inawezekana mimi naongeanga hivyo, my friend. I talk like that and it comes to happen. Kwa wale ufuatilia.
Amen. Amen.
Siwezi kuwa najitokeza kwa ndoto za watu namna hiyo, ndoto ya kawaida, na sina uwezo wa kutajirisha. We shall make it in Jesus name.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, alipomaliza kuharibu hiyo mali, aliporudi baba yake akamuona na akafurahia. Although alihuzunika, akamwambia karibu mwanangu. Maandiko yanasema akamtoa hiyo mavazi alikuwa amevaa, akamvalisha mavazi mengine. Ukienda kwa baba yako tu vizuri, ako na hiyo uwezo wa kurudishia chochote kilipotea kwa jina la Yesu.
Amen.
Naongea kuhusu leo kukaa vizuri. Kukaa tu na Yesu Kristo vizuri. Unapenda huyo Mungu bure tu. It can help you. Alafu inajiandika kwa roho. Sadaka zako zinatoka kwa roho. Kutumika na Mungu hapa inatoka kwa roho. Haitoki kwa physical. Nisione tu, bali roho aone zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea tu. Aha.
Mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake,
Lakini baba aliwaambia watumwa wake,
lileteni upesi vazi lililo bora.
nileteeni vazi. Yaani alipomwona vile amechakaa, manguo ni mabaya, hakujali vile ameharibu pesa, hakujali. Baba wa kiroho huwa hata haangalii vile ulikosea. Baba wa kiroho anapendanga hivi, ukishajua hauko sawa unarekebisha mara moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Inakusaidia sana.
Amen.
Nataka leo muanze kujirudisha. Isimalishe mwaka huu hatujaanza kuona watu wanakuja hapa na pesa mzuri.
Amen.
Wanaleta tu kwa madhabahu. Nikikaa kidogo nione fungu lako la 10 limeanza kubadilika.
Bahasha yako ilikuwa inasoma 1000, ianze kusema 5,000 kwa jina la Yesu, kumaanisha kuna promotion imeanza kufanya kazi.
Amen.
Maandiko nasema baba yake akasema nileteni, soma tu kwa haraka tukiendelea hapo na music. Akasema nileteni vazi iliyo njema. Kazi ya baba wa kiroho ni kubadilisha maisha yako. Nikikuta uko chini, ninakuinua, ninakuambia usichoke, ngoo yako si mkubwa kuliko Mungu. Tuendelee na safari, na atapigwa tu, hata kama hajapigwa atapigwa tu. Baba yake ndiye alimhurumia. Maandiko yanasema ndugu zake walianza kulalamika, wakauliza kwa nini huyu alipoenda na akarudi umempokea? Akawaambia a father is always a father. Akasema huyu kijana mnamuona, wacha apewe maguo zingine. Ndio alitoka hapa, ndio aliasi, ndio alikosea, ndio aliondoka wakati tulimuhitaji, lakini kwa sababu ameirudisha, kumbalini tukubadilishie maisha. Ukijirudisha kwa Bwana Yesu vizuri, utajiri uliopotea unaweza ukarudishwa, ndoa iliyopotea inaweza ikarudishwa, kazi iliyopotea inawezekana kwa njia moja ama ile ingine.
Amen. Amen.
Rehema na neema za Bwana Yesu zikakurudia.
Amen.
Kukosea siku moja, kutotoa fungu la kumi one day, haiwezi hesabiwa kama kosa kama hutairudia. Unaweza jiangalia na ukasema, you know what, nimerealize sijakuwa natoa vizuri, nimerealize Mungu amenitendea mambo mengi, lakini huwa sishukuru. Ninaangalia kazi ya Mungu inaanguka na niko hapo na niko na kitu, wacha nijirudishe na mimi mavazi yangu ibadilishwe. Bible inasema hapo akachukua mavazi mengine akasema, toa hii mavazi ya aibu kwa sababu umejirudisha, toa mavazi ya aibu, wacha nikubariki tena. Akaanza kumpatia maguo, akamvalisha pete ya dhahabu, akambadilishia kila kitu, akamwambia wewe mwanangu, ulikuwa umepotea, ulikuwa kama umekufa, lakini sasa umefufuka.
Amen. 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 Amen.
Roho ya baba ya mtu ni roho ya kufufua watu. The more you stay in the altar, altar huwa inafufua mtu. Mtu aliyeisha, madhabahu inaweza muinua tena. Mtu aliyegonjeka to the point of death, madhabahu ikamuinua. The same altar can lift somebody kama utaikaribia na uwe unamaanisha na roho yako yote.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kukosea si shida. Kudanganywa siku moja na nabii wa uongo, hiyo ni kawaida, tumezoea. Hata mimi nabii wa uongo washainidanganya, lakini ukirealize uko kwa wrong altar, kimbia mara moja. Wale watu walitoka Machakos, niliwaambia nyinyi hamuhitaji maombi mengi, shida yenu ni moja, you have never have a good altar. Hamujawahi kuwa na mtumishi mzuri kwa maisha yenu. Nyinyi ni watu wazuri, lakini hamuna kuhani. Nyinyi ni watu wazuri, lakini madhabahu yenu ni mbaya. Kaeni hapa niwabadilishie maisha. Wakanipatia 3,700, wakaniambia tumejiweka kwa madhabahu. Kumbuka sijaenda crusade kwao, ni mtu amenisikia kwa gari na anaamua niwe kuhani wake. Wewe uko hapa leo unaamua na roho yako. Wacha kujificha wakati wa fungu la kumi, wacha kujificha wakati wa sadaka, wacha kujificha masaa ya maombi. Sacrifice, tafuta Mungu. Kukiwa na mkesha kuja, kukiwa na crusade enda, kukiwa na kanisa fika mapema. Roho yako imulikwe na Mungu. Mungu ataangalia uzuri wa moyo, atasema huyu ni mwanangu amejirudisha, wacha nimwachilie utajiri wake, wacha nirudishe ndoa yake, wacha nipige maadui zake. Na hapo ndipo utaandika kama Daudi ya kwamba kamba za mauti zilinizunguka, lakini Yehova aliniokea. Ukirudia Mungu na yeye anarudi kwako mara saba kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Na hiyo ndio siri watu wengi hawajaelewa. Soma wewe.
Leteni upesi vazi lililo bora mkamvike,
Akasema leteni vazi lililo bora na mkamuvike hiyo vazi.
mtieni na pete kidoleni.
Roho shakata bado inaitwa roho ya restoration. Nataka nirudishie maisha mtu leo kwa jina la Yesu. Zamani ulikaa nyumba mzuri, leo unaishi kung'ang'ana. Zamani wallet yako ilijaa pesa, leo unang'ang'ana. Walikuondoa, walikupeleka nchi ya mbali ili wakutese huko. Zamani wanaume wangekutafuta, leo hakuna mtu ukutafuta. Ni nyota ilipelekwa nchi ya mbali. Jehova ende hiyo nyota, Jehova ende hiyo nyota, Jehova ende hiyo nyota. Zamani uliandikwa kazi nzuri nzuri, zamani pesa Haikuwa shida, M-Pesa yako ingekosa kazi, wakakushika wakakupeleka nchi ya mbali. Shunana, kuanzia leo, mtu wa kamera simama, kuanzia leo simama hapa, mtu wa kamera. Ninatangaza kwa anga za mbingu ya kwamba your life is coming back in Jesus name. Your life is coming back in Jesus name. Akawaangalia akasema, wacha vile mnasema ati aliharibu mali, tumwachilie ateseke. Baba akakataa. Baba yako wa kiroho akisema uteseki, hauwezi ukateseka kwa jina la Yesu. Baba yako wa kiroho akisema hautakufa hata kama uko hospitali, shakai dabai dabai, roho itapiga hao wanaokusumbua, itawasumbua, sababu baba yako wa kiroho kile anaongea it is final. Akawaambia, sikizeni watu, huyu mtu alikuwa amekufa na ni kama amefufuka. Mlikuja hapa bila ndoa, mtatoka na ndoa. Mlikuja bila kazi, mtatoka na kazi. Mlikuja wachawi wakiwasumbua. I prophesy as a father in the spirit, a restoration will come, a restoration will come. Familia yenu ndio ya kucheka, but the restoration will come. Uliingia Nairobi na mateso, but a day has come today. I want to prophesy to you as your father in the spirit. Roho ya baba yako, roho ya kufanikiwa, roho ya maendeleo ianze kukukalia, wapende wasipende, your star is coming down, your star is coming down. Itapatikana katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri. Inaitwa spirit of restoration. Unarejeshewa. Sema amen. Hizo stima watawazima ukaze uhubiri vizuri. We don't care. Kuna watu wanafunguliwa huko. Leshakadabada. Wewe bila watu wanafunguliwa huko kando. Watu wanafunguliwa. Inua mikono yako, kataa roho ya kuhangaika. Rudisha nyota kwa your family. Rejeshea boma yenu baraka kwa jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. You don't know what I'm carrying these days. Ile kitu nimebeba saa hii haina mchezo. Iwekeni hapo nje tu, ingurumia hapo nje. Ile kitu nimebeba mkishika vizuri, ango yako utamukia kamoja tu mpaka chini kwa jina la Yesu. Amepanga kuwa mama yako, yeye ndiye atakufa. Amepanga kuwa watoto wenu, yeye ndiye ataenda chini. Mpe Yesu makofi mazuri. I don't care. Akasema I am your father. I have to bless you. Kuna watu mimi ni baba yao, nitakubariki wapende. Simamishia hapo kwanza msende. Anasema enough is enough. Huyu ni mtoto wangu wa kiroho, mama yake hafai kukufa. Huyu ni mtoto wangu wa kiroho, hafai kuishi bila ndoa. Huyu ni mtoto wangu wa kiroho, hafai kukaa bila pesa. Wale mlinyang'anywa maisha, leo baba yenu amewarudisha. Wale mlikamatiwa anga, your spiritual father amekurudishia kile walichukua, na wapende wasipende, na wapatia mwaka moja kabla ya Disemba, kile hakingefanyika kwako kianze kufanyika, kianze kufanyika, kianze kufanyika, kianze kufanyika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Inaitwa the power of restoration. Hiyo maisha umekaa, hiyo maisha umekaa, hiyo maisha umekaa mabaya yako na mwisho wake.
Amen.
Kila mtu angalia roho yako na useme, Baba, nimerudi.
Amen. Yes, Lord.
Nilikuwa na hesabu pesa mpaka najaza kwa mfuko, sijui ni nani alichukua, mwenye alienda na hiyo nyota.
Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Lord. Oh, yes.
Catch fire in Jesus name.
Yes, Lord. Oh, yes.
Catch fire in Jesus name.
Oh, yes.
Apigwa na kiboko cha Jehova, hata kama ako Ukambani, pigwa na kiboko cha Jehova, pigwa na kiboko cha Jehova.
Oh, yes, Lord.
Ile nyota yetu walichukua, leo tumeiondoa, tumeileta kwa madhabahu na tunaichukua leo katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes.
Baba yake akasema, mvalisheni pete ya dhahabu na hiyo maguo mmevalisha, ondoa mara moja.
Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Watu wamepewa sura si yao, watu wamepewa pesa si zao. Ninatangaza kama nabii na baba wa kiroho, na baba wa kiroho, ya kwamba hiyo nyota wale walichukua wajiandae.
Yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Yes, Lord. Oh, yes.
Usiku wa leo tunakuja huko na tunakuja na vita, tunakuja na vita, tunakuja na vita, tunakuja na vita, tunakuja na sadaka, tunakuja na maombi, tutatoa na itafanyika.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Yes, Lord.
Akasema, this is my son, this is my daughter, hafai kuteswa tena.
Oh, yes. Amen. Amen.
Akinisaidie Bwana Yesu, Baba Yesu akinisaidie Bwana. Uwezo wako ule uko nao hauko kwa wanadamu. Nataka leo Nimekaa sana sijaona nguvu ya madhabahu. Nataka kwa hiyo compound yetu nione nguvu za madhabahu. Nataka kwa hao maadui zangu nione nguvu za madhabahu. Nataka mwaka wa 2024 nione power ya madhabahu. Ikiwa watu wanatoka Machakos na wanakuja mpaka hapa na wanaondoka na ushuhuda, wewe uliye kwa hii madhabahu, na wewe ni mwana na wewe ni mtoto wa hii madhabahu, siku ya leo pokea portion yako kwa jina la Yesu. Pokea portion yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Simama pale juu. Inaitwa power of restoration. Sema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Nimekurudishia kile adui alichukua zamani. Leta ile mic nimeweka hapo chini. Nimekurudishia, inua mikono yako juu. Nimekurudishia pesa ya zamani, nimekurudishia manoti ya zamani, nimekurudia utajiri wa zamani, vile ulikuwa unapenda zamani, hiyo roho ikae na wewe. Na huyo amekuchezea namna hiyo, kiboko kichampiga katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Amen.
Ikifika wiki hii peke yake, nguvu za hii madhabahu zitajionyesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwezo wa hii madhabahu utajionyesha.
Yes, Lord.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Leo ni siku ya kuendea maadui zako.
Amen.
Inua mikono yako nikuombee. Enda chukua bahasha kadhaa pale uniletee dogo. Peana hiyo mic kwa waimbaji hapo wewe. Nataka tu uchukue bahasha hii unaona hapo. Usiweke pesa iko less than 1000. Useme nimerudisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Nimerestore maisha yangu vile ilikuwa zamani, nimeirudisha kwa jina la Yesu. Ichukue kwa mikono yangu, enda ufanye, tafuta 1000, enda urudishe ibada ya your life. Hapa weka hapa nilishwe. Hey, hey, unaona hiyo power, weka hapo, pokea maisha yako, pokea, weka hapo chini, ndio hiyo maisha, rejesha pesa, weka chini, weka chini, pokea. Ona hiyo bahasha vile inafanya kazi. Wewe niendee bahasha pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio hiyo harakata dadada. Kuna watu wanarejeshewa maisha. Angalia vile power hiyo sadaka. Leo tunatumana sadaka ziende mpaka ushago. Yule mshawi hajawahi guswa na sadaka, leo ataguswa. Kuja chukua hii bahasha, weka mahali, weka zaidi ya 1000 hapa kwa haraka. Weka kama ni vile ulikuwa una enjoy life, hata chukua hapo chini tu, no problem. Chukua hapo chini, chukua hapo chini tu, zingine zinakuja. Tafuta shilingi 1000, weka saa hii, ambia Bwana, nimerejesha, nimeona mavazi niliyovaa si mavazi yangu, narejeshewa. Kuna zingine zinaletwa, nipatiane. Nataka uinue mikono yako, anza kuomba, hata kama hiyo bahasha bado haijaingia sadaka, anza kukemea wale walishika maisha yako, wale walishika life yako, watavuta kule kwa anga, watavuta kule kwa anga. Anza kuwaondoa, anza kuwaondoa, anza kuwaondoa, anza kuwaondoa in Jesus name. Inua mikono yako juu. Wale mtasaidiwa na Bwana, msiache kabla hamjafanya hiyo ibada. Make sure umefanya hiyo ibada, itakusaidia wewe na watoto wako. Maandiko inasema tu vizuri. Sasa unaona the reason. Inua mikono yako. Let your life go back to normal from today in Jesus name. Maisha yako irudi. Hiyo sadaka tu iweke kwa simu ama uweke hapo kwa bahasha. Tutatoa dhabihu na tuondoke, niende mkutano na ule Mungu huwa ninaomba, mtaona restoration. Amshaona, amsha mama ameshasaidika. Huyu atarudi kwa utajiri wake. Shika mkono wake arudi pale kwa kiti. Iko kitu imefanyika. Wale wengine hizo bahasha zikikuja, chukua, weka sadaka, weka 1000 ya kurudisha maisha yako normal. Unaweza ukaketi tu kwa jina la Yesu. Sometimes kuna kitu inaweza kuja kwako kirudi na nguvu nyingi sana. Hiyo unaona wanatusumbuanga kidogo, stima ikatike irudi tena. Huwa wanataka hiyo kitu isiingie. Na wewe ukiona hivyo usigojee, chukulia hiyo masaa urudishe kwa jina la Yesu. Life has to go to normal from today in Jesus name. Narudia tena, your life must go normal in Jesus name. Kuna zingine nitaletewa sisaidie watu. Kama unaweza iweka, weka saa hii. Tukitoa sadaka za kawaida na bahasha za Jumapili, hiyo ndio sadaka yako, toa leo. Hiyo ndio fungu lako la 10. Go back to your life. Sasa sina msomi. Saidia hii Biblia. Hiyo mic iko sawa. Sasa mwenye nimetuma bahasha ndiye anafaa kuwa anasoma. Nataka tu nisome. Maandiko yanasema mstari wa 20, ni 20 ama ni ngapi? Maandiko yanasema.
Akamwambia, sikiza hii tu peke yake. Akamwambia, nimekurudishia dhahabu ile ulipoteza kule, kile mlipoteza nje, leo madhabahu imewarudishia kwa jina la Yesu. Rudi tu kutoka na nne. Sio hiyo. Mstari wa 20, verse 15. Yule ningetuma hayuko, anakaanga hapo. Ndio hiyo asome Biblia. Ndio hiyo sasa inakamatangwa. Tusiwe na watu wengi kwa kazi. Ndio tuhangaike. Sababu hiyo mstari inafaa isomwe ile anasema, kimbia kijana sasa ubadilishe generator. Ngoa weka hapo Elisa wamekaa hapo nyuma. Ile shimo iko pale. Wewe toa tu weka generator utazima. Hata msaidia anaweza zima atarudi kwa kamera baadaye. Asije verse 20 20 20 20 verse 21. Yule mwana akamwambia baba, nimekosea juu ya mbingu na mbele yako, stahili tena kuitwa mwanao. Somebody say amen. Verse ile inanitia nguvu ni hii, verse 22, 15:22. Lakini baba yake aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi bora mkamvalishe, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Kuna watu nimepeleka kwa kazi saa hii kwa jina la Yesu. Nimekuvalisha kiatu cha harusi yako, cha ndoa yako, cha kazi yako, cha biashara yako, kiatu cha kwenda ng'ambo already umekivaa katika jina la Yesu. Kiatu cha hiyo ndoa iachanwe nayo kabisa forever. Nimekuvalisha kiatu ikipiga mchawi teke hivi, mchawi hawezi vumilia. Eri nikuvalishe ile kiatu ya maaskari, ile ukikanyanga mchawi hivi anasikia kuna mtu amemlalia. I give you that power in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Ingia pale msome haraka. Usingojee. Ingia pale usome hii verse 24. Lakini baba yake alimwambia watumwa wake. Sikiza tu. Kwa haraka sana kama askari. Tuko kwa anga, wewe acha kaa kwa keyboard wewe. Mikono yako unainua ya nini? Acha hiyo ujinga. Hujapata? Wale hujapata hii chukua. Enda uweke bahasha hapa. Hii si kitu ya kuchezea. Enda uchukue. Umeweka nini hapa wewe mwanaume? Takutandika.
Mstari wa 24.
Ngoja. Ni nini unaongeza iongezangi hapo? Mstari wa 24.
Kwa kuwa huyu mwanangu,
Kwa ku underline that. Kwa ku akasema anza na nileteeni. Ile sana nileteeni, nileteeni. Nileteeni hiyo. Nataka. Soma kwa sauti.
kwa kuwa huyu mwanangu
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa.
alikuwa amekufa naye amefufuka.
Mimi napenda hiyo. Huyu mwanangu alikuwa amekufa lakini amefufuka. Tunafufuka kwa ibada leo kwa jina la Yesu. Tunafufuka kwa ibada leo. Watu wafufue ndoa zao, watu wafufue kazi zao, watu wafufue ndoa zao, watu wafufue kile kilienda na adui. Huyo adui ako na hiyo kitu. Nimemvunja miguu kwa jina la Yesu. Nimemvunja miguu kwa jina la Yesu. Nitakutetea kama you are spiritual father. Nitaanza kukutetea tena. Unaweka kwa hii keyboard wewe. Kwa sana na wewe sana. Nataka nirudie tena. Akamwambia, huyu mwanangu mnaongelelea, kuna watu hawapendi. Mimi nataka ile nasema, kijana ule mkubwa alipoona hiyo akakasirika. Nataka nikufanyie muujiza leo, ango yako akasirike. Nataka nikufanyie muujiza leo, andi yako akasirike. Nataka nikufanyie muujiza leo, wachawi wa hiyo bomba wachanganyikiwe na wakasirike. Saa hii, saa hii tukiondoka. We soma
Mstari wa 27.
27.
Akamwambia, ndugu yako amekuja.
Don't tafuna tafuna microphone my friend. Weka microphone mbali na wewe. Punguza keyboard na wewe. Soma. Chana nayo. Wale hawajapata hii bahasha 1000 chukua. Chukua kwa mkono wako. Hujui kubalance mic. Kusoma mistari inakushinda. Where are we going with you?
Mstari wa 25.
Tukitoka hapa enda utafute anga ile utakaa nayo kwa jina la Yesu. Usifikirie utanionaona hivyo unataka. Tafuta anga nzuri na Mungu wako. Uwe na simu yako hapo ya kiroho, si hiyo umeshika. Uwe na simu yako ya kiroho unaweza ni access kwa anga kwa jina la Yesu. Kama huyo mtoto vile aliona nikimwambia usipeane. Wacha hii kujifanya na mimi. Wacha kujifanya na mimi unionyeshe Mungu mmoja, wachana na hiyo. Nilikuwa na watu hapa nimewapeleka mpaka ng'ambo. Anasema anashindwa kutoa. Unashindwa aje? Kuchukua pesa unitumie na kushindaje fungu la 10? Aje? Unless wewe ni mkora. Kuchukua hapa bahasha ya 1000 uweke. Hiyo 1000 hata isomesha watoto. This shall. Wakileta sadaka walikuwa wanakuja na huyo anti yake. Wakasema huyu mtoto hana karo na ni mwerevu. Muulize alipata nini term 1? A constant. A constant. Ameniletea 300 hapa jana ya shukrani ya hiyo. Watoto wenyu wamejua hiyo. Wachana na watoto, nyinyi wenyewe. Tafuta simu ya kiroho hapo, unaweza ni access every time. Uone hayo ukiniambia apostle nilipeleka kama, lakini nasikianga hivi nywe nywe, sawa. Nikitaka kutumia nasikianga siwezi. Ushaiweka namba yangu ikakataa kuingia pesa. Uliweka pin? Right pin, wachana wrong pin uliweka. Hawa nimelipeleka kwao juzi. Ili ujue wako na Mungu. Ikiwa kwa hiyo matatu imehubiria mtu akakuja. Because there are two people, this one and the sister wake. Chana ni wakora, mtu anakaa kwa kanisa yangu tu na hakuna connection. Naenda kwao nimepata watu wawili. Familia mzima hata si watu wawili, walikuja watu watatu. Na ameniambia wengine watakuja. Na wakaacha hapa 3,700 karibu wote. Mama yake ni mzee mzee akaniachia 1000. Nikiwa nimeenda kwa hawa ndio njue hawa si mazuzu wa kiroho. Safari ya kwenda kwao ni connected na mimi. They don't enjoy me. Mwingine alisema siku ile nataka kukuona kitu inanishinda na shida kwa kukuja. Unashindwa aje that you are connected with me? Kwenda kwa baba yako. Gusa ka volume kidogo mic yako kidogo tu mrefu. Mahali nikuonesha. Yeah, two. Upunguze that is. Na huko niko huko. Punguza one. Punguza mpaka itoke tu hiyo. Punguza tena. 1 2. Punguza, kupunguza ni kuleta huko. Inua kidogo. 2. Nikiwa nasafiri sawa. Ati hapo kwa hiyo gari watu wamekuja hapa kwa sababu ya safari ya kwao. Because hawani enjoy, they don't see me enjoy anymore. Hawanipatii chochote kwa kujikuja roho. Sasa the whole family nimeambiwa hizi chipwa uswakuya tawata ngatuni sawa. Nimeambiwa huyo mama ameniambia sima hiyo mic yako wewe unasoma Biblia ndio inapiga hiyo duru. Sasa unavaa kama ungelala na mimi hapa. Wale wawisi wale utamodhi kosa beti wala si ukachange na okekia. But wewe sijua hiyo. Na mimi siko kwa roho ya kueleza. Ama pawe mtu wa vyombo anakuchukulia hiyo mic anaenda anaiweka. Ndio hiyo spirit usikate. Imagine inaenda safari kwa hawa ili ujue wao roho yao imejitoa. Napata connection ya new people na they come up to here. If you will not enjoy this God, he will promote you forever. Hata nikiwa siko karibu na wewe kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. If you will not enjoy, tafadhali rudi kwa ile laini ya kwanza. Vile ulipenda Mungu bure tu. Vile ulikuwa unaona kutoa ngiri moja si kitu, ngiri mbili. Jirudishe kwa hiyo spirit. You will see something Jesus there. Nilikuwa natoanga hapo 1000 2 3 kwa wiki. Nikapandisha kidogo nikasema itagharamika. Even ungekuwa wewe uko na mimi saa hii, zile bedi ziko hapa Mwaburi. Hizo hazina moto. So ile ni charge. Angezichukua aziweke kwa moto na hizo zingine mbili vile zinawekangwa na asiweke zishike, lakini sasa ajui juu sija hajafundishwa na yeye atafundishiwa akiwa wapi. Hivyo ndivyo kazi yangu ni ngumu sasa. Kuna zile najua ziko na moto, angekuwa hapa angejua ziko wapi.
But I don't know siko wapi hata mimi. Akili yangu iko kwa roho saa hii. Mnaona vile niko na kazi ngumu, una understand vile naongea. Hivyo ndivyo hii kanisa iko na hiyo shida. Tunajulikana mimi ni masaba ya juu. So hiyo mic haitasoma Biblia, haiwezi sasa. Hizo betri vyenye Mwaburi ameweka pale, kungekuwa na kijana anajuana na betri hizo, saa hii anafaa kuwa amezicharge, ndio zimetolewa sasa, zimewekwa pale huyo asome. Kwa hivyo hiyo mstari atatusomea bila mic. Ndio hata iwe ngumu. Mtu mmoja aliniambia, unaona hiyo mhubiri yako hapo town eh. Zamani alikuwa na watu wengi na waliisha. Nikamuuliza kwa nini? Akasema huyo mhubiri ni mzuri lakini wale wamemzunguka they were not connected. Na ni ukweli. Pastor mmoja wake hapo ndiye alimaliza huyo mhubiri. Sitarudi kuitaja because alikuwa amefuma kuliko Ezekiel wakati wake. Lakini leo ako mtu wa kawaida. Alikuwa na watu hawaoni. Kanisa babangu wa kiroho nikienda, msichana hivi kama wale wa wimbo wanajua kupunguza ile maiki. Unaona wanamsetia hapo wanapunguza. Na wao Saturday wanalala kwa kanisa wakiimba praise. Ndio asubuhi waamukie. Sijui kama hawa nikiwaita wanaweza lala kwa ile nyumba. Huyu sisa alikuja kesha moja hapa akachelewa. Ako peke yake before sister yake akuje ule. Huyu dada huyu. Before sasa wakuje, alikuja na mtoto. Tulipomaliza kesha saa 8 alilala kwa hii nyumba hapa chini. Na hiyo siku ndio alikuwa kwa mateso. Ndio nasikia ametupatia maushuhuda mbili last week. Ya huyo mzee kurudi vile amerudi na akaandikwa walimu. Lakini hiyo siku ya kesha alikuwa anaomba aandikwe kwa nyanya hapo. Akaja kesha na sababu kwao ni Tasia na kale kajini kakunywa watu damu kako, alikaa hapa kwa hii nyumba. Kuna vitu asiwezi ingia kwako automatically. Lazima utakutane na roho. Chukua hiyo example ili ujue si kwenda kwa nyumba, kwa boma ya watu wa mikosi. Kuna mama hapa zingine nikienda hapa natandikwa na mapepo. Mapepo inatupiga hata maanjali inafanyika. The same vehicle. And then the funny thing, hiyo gari tunaingia mahali naenda kwa hawa the same area. Huyo mtu anatoka hiyo area. Hata akikuja jana wakifika hapa aliniambia aliona watu wa kwao nyumbani hapa. Akashangaa. Walipokuja wakapotea potea hapa. Tukiwa tumekaa pale akaniambia yeye anaenda kwa mapasa na akifika anapotea njia. Nikamwambia huku kuna mafuta huwezi potea. Wale mtaona wapokee kitu hapa ni shida yao, sio shida hii madhabahu. Hii nimetengeneza hii. Kama inaenda shule kwa huyu mtoto inaongea na head teacher, inamwambia ukinguza hiyo mafuta utakufa. Macho inafungwa aoni mafuta na iko hapo. Then mimi sina shida huku. Shida iko pande hii ya viti. Tu atakuja akae hapa leo, kesho hayuko. What do I do? Connection ameivunja. Tu ataimba hapa siku mbili, saa nyingine hayuko. Tutaingia kwa roho na yeye saa ngapi? Ashatoka. Kumrudisha tena ni ngumu. Pepo ikitoka ndani ya mtu inaenda inatafuta zingine saba na inarudi tena next week, na hali ya mtu huyo inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kile nimekutoa usikubali kirudi hiyo saa nyingine, kiondoke na kikuachilie kabisa katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Ukisoma mstari vizuri, somebody tried to stop the father. Msione kama wachawi wenu hawanizuii kuwabariki. Kidogo kidogo. Ama ushike base peke yake. Usione your enemy hawezi ni block huko kukuja mahali huko, anaweza. Sikiza vile kijana huyu alifanya mkubwa. Alipoona huyu mdogo amerudi na amepewa pete ya dhahabu na akavalishwa manguo, alikasirika na akajaribu kuzuia. Baba yake akasema, mbona unakasirika? Where hujui my son was dead but now he is living. Usione kama mchawi wako hawezi nizuia niende kwenu, atanizuia.
Amen.
Anajua nikikuja what will happen. Soma tena. Huyu alikuwa amekufa. Soma hiyo. Hey.
Mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Akakasirika akakataa kuingia ndani.
Kijana huyo akakasirika. Ukija kwa hii kanisa be ready kukasirisha watu hapa. Sema amen.
Amen.
Utatoa toa hapa uchukiwe na watu. Ujitoa toa hapa ashari ni mzuri uimbaji uambiwe oh si abia shongoye. Ukikasirika shauri yako umejiharibia. Shetani anaweza kuinulia hata watu kanisani wakasirikile kazi unafanya, ukasirike. Uache kukuja.
Kesha uache kuja ibada, na ile inapangwa ni ukasirike uache ndio wakutese. Maandiko yanasema akakasirika ule kijana mkubwa, akasema there is no way. Akakasirika.
Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Yes, now you are reading like a man who is anointed. Baba yake akatoka akamusii aingie ndani.
29.
29.
Akamjibu.
Akamjibu akamwambia.
Baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii?
Baba yake akasema, tazama, Akauliza, mbona mimi nimekaa hapa? Nataka muelewe mafuta hai, mafuta inachaguanga yule itaenda na yeye. Mimi naomba mafuta ya Joshua ikuchague kwa jina la Yesu, itembee na wewe mpaka watu walalamike kwa jina la Yesu Kristo. Leo maombi yangu ni utajiri ikukubali, nikupatie nyota ya pesa mpaka akoo yako alalamike, aseme kanisa unaenda si nzuri, aende mpaka hapo Kenya, aongeleshe mama yako, aongeleshe baba yako, amwambie fulani chunguzeni ni kanisa gani amejiingiza. Na sio ati kwamba kanisa ni mbaya, ile power anapigwa nayo, ile mafuta inampiga usiku tukiwa hapa, ni mafuta ya hali ya juu. Hiyo mafuta ndio nawapatia leo kwa jina la Yesu. Nimewarushia hiyo mafuta itakaofanya wakasirike, itakaofanya walalamike, itakaofanya wawe na wasiwasi. Area ile unafanya kazi, area ile umeolewa na area ile utaolewa, kama watajaribu kuharibu ndoa yako, watajua raundi hii umekuja na mafuta mabichi. Zima, takupatia kitu leo cha kiroho, takupatia power leo ya kiroho, uende nayo na ikusaidie. Patie Yesu makofi mazuri. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Inua mikono yako. Nataka nikubatize na Roho Mtakatifu sasa. Nitakutuma kule kwa maadui zako. Uende na hiyo roho ya ujasiri, uende na hiyo power na kupatia, na uende na hiyo nguvu na kupatia. Kama watajipanga wapigane na wewe. Wewe unakuja huku watu wakienda kidogo unamulika pande hii. Inua mikono zako juu. Nimeanza kukuinua level ingine. Nimeanza kukupeleka another level. Now from today, let nobody, mtu yeyote asipigane baraka zako tena. Hiyo kukasirika wako nayo ndio inafanya usiendelee. Wacha wapasuke matumbo, wacha wapasuke uso, wacha wapasuke kabisa. Wewe endelea kutafuta Mungu. Inua mikono twice. Soma hiyo mstari ya mwisho inasema akamvalisha pete. Hiyo kidole yako umeinua na kuvalisha pete ya dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Kuna pete ya dhahabu nimekuweka. Hiyo pete ikufungulia mlango wa ndoa. Hiyo pete ikuondolee watu wabaya. Kuna wadada wakiingia kwa ndoa, confusion inaingia, wanapatana na watu wabaya. Kuna wadugu wazuri wakiingia kwa ndoa, confusion inatumwa, wanaletewa mtu mgonjwa ndio wagojeke wakufe. I break that power in Jesus name. I break that power in Jesus name. Kuna watu wazuri hapa, toka kwa speaker wewe, simama katikati. Ninakemea kila roho sasa, ile ufanya usiinuliwe, ile ufanya usipate kibali, hiyo roho nimeiondoa. Simama pale, aidha uniangalie ama uangalie watu, usiende kwa hizo maspika distortion, niangalie. Ninainua mikono yangu ya kiroho leo. Pete ile mbaya umevalishwa na mapepo na majini inalala mpaka na wewe. I remove that spirit in Jesus name. I remove that spirit in Jesus name. Wale wamekuoa kindoa, kiroho wamekukamatia nyota. I rebuke them now. I rebuke them now in Jesus name. Tosha hiyo. Hata wewe zima utarudi kwa kamera. Iangalie. Ukitoka hapa utamtumikia Mungu namna gani? Utatembea na Mungu namna gani? Utainuliwa namna gani? Hapa kwa kidole chako kuna pete ya ushindi, lakini walitoa wakaweka ingine mbaya. Hiyo mbaya inaondolewa na mafuta. Hiyo mbaya inaondolewa na mafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitabu kile cha verse hiyo 23, 27, 28, walijaribu kubishana na huyo mzee akatae huyo kijana, akakataa. Mkiingia kwa hii nyumba, hata waseme nisiwakubali, nitawakubali kwa jina la Yesu. Hata Waseme mafuta isiwakubali, mafuta itawakubali kwa jina la Yesu. Msione kama hatubishani kwa anga kuwabariki. Watu wanafikiria tu ni kawaida. Huwa tunabishana sana. Zima hiyo maiki wewe. Huwa tunabishana kwa roho. Kuinua mtu mmoja, zima na utoe hizo betri, haiwezi soma ikiwa hivyo. Just know that. Ndio next Saturday ukuje kuangalia mic ya kusoma Biblia betri zake ziko wapi. Hivyo tu. Nimekuinua leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nimekubadilishia anga kwa jina la Yesu. Niinulie hiyo keyboard niimbe wimbo moja. Haraka haraka. Moyo wangu moyo unakupenda moyo, moyo wangu moyo unaku moyo wa Bwana Yesu moyo unakupenda moyo. Simama. Sumo. Chana nayo kwanza. Inueni mikono niwaombee. Kuna mtu hajapata bahasha. Si uchukue uweke 500 kama 1000 ni shida. Kuja uchukue uweke 500. Wewe simamisha hiyo kamera yako na wewe. Hai.